Moyo wako salama.
May your heart be safe.
Inua karatasi yako juu.
Lift up your paper.
Simama.
Please stand.
Inua juu karatasi.
Lift up your paper.
Sema, Baba, ninaamini sawasawa na damu ya Yesu ilivyoniosha.
Say, Father, I believe according to how the blood of Jesus cleansed.
Na Yesu alipolipa gharama kwa kifo chake msalabani.
And as Jesus paid the price by his death at the cross, I believe all my sorrows were taken away.
Ninaamini huzuni zangu zote zimechukuliwa. Magonjwa yangu yote yamechukuliwa, yameondolewa.
And all my diseases were taken away, they were removed.
Kesi zangu zote zimekwisha.
All my cases are finished.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Nimepokea ushindi wangu.
I received my victory.
Nimepokea baraka zangu.
I received my blessing.
Kesi zangu zote zimekwisha.
All of my cases are finished.
Kesi za magonjwa, kesi za umaskini, kesi za laana, kesi za madeni.
Cases of diseases, cases of poverty, cases of curse, cases of death.
Naamini moyo wangu ni mweupe,
I believe that my heart is pure,
umekuwa safi na mweupe.
is clean and pure.
Sina kesi yoyote ya kunipa hofu, sina kesi yoyote ya kuninyima raha.
I have no case to make me terrified. I have no case to deny me joy.
Yesu amenipa raha.
Jesus have already given me joy.
Tangaza hauna kesi yoyote tena.
Declare you have no case, any case again.
Kama karatasi hivyo nyeupe, tangaza na wewe ni mweupe.
As the paper is white, declare your heart is pure.
Kupitia damu ya Yesu, kupitia kifo cha Yesu, umekuwa mweupe kupita chochote,
Through the blood of Jesus, through the death of Jesus, you are pure more than anything.
kupita rangi nyeupe yoyote.
More than any white color.
Katika jina, inua juu.
Lift it up.
Natamka hauna kesi.
I declare you don't have a case.
Natamka moyo wako hauna kesi.
I declare your heart has no case.
Natamka hauna kesi ya kukusumbua moyoni.
I declare you have no case to trouble your heart.
Yesu amemaliza kesi zako zote.
Jesus has finished all of your cases.
Hauna kesi ya kusumbua moyo wako kunyima raha.
You have no case to trouble your heart to deny you joy.
Hauna kesi ya kukunyima usingizi tena.
You have no case to deny you peace.
Hauna kesi ya magonjwa tena.
You have no case of disease again.
Hauna kesi ya laana tena.
You have no case of curse again.
Ninafuta kila kesi moyoni mwako.
I erase every case in your heart.
Ninafuta kila maswali ya kesi moyoni mwako.
I erase every question in your heart.
Natangaza hiyo kesi sio yako tena.
I declare that case is no longer yours.
Yesu alishaifuta kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus have already erased it. In the name of Jesus Christ.
Hauna kesi tena.
You have no case again.
Hauna kesi tena.
You have no case again.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Pokea ushindi.
Receive victory.
Pokea kibali.
Receive favor.
Pokea neema.
Receive grace.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Natamka hauna kesi moyoni mwako.
I declare you have no case in your heart.
Natamka hauna kesi katika maisha yako.
I declare there is no case in your life.
Natamka hauna kesi katika nyota yako.
I declare there is no case in your star.
Kila kesi za wachawi zimeharibiwa.
All the cases of witches are destroyed.
Kila kesi za wachawi zimekufa.
All the cases of witches are destroyed.
Kila kesi zimekwisha.
All cases are finished.
Kila hukumu iliyotolewa juu yako na hiyo hukumu imekosea.
Every judgment that was released upon you, I condemn it as wrong.
Katika jina.
In the name of Jesus.
Sasa
Now, you're right.
ni haki yako inayotoka kwa Mungu uwe mzima leo.
It's your right that comes to God that
Amen.
Ni haki yako inayotoka kwa Mungu ukazae na kufanikiwa, ukaongezeke katika maisha.
you should be whole today. It's your right that comes to God that you go procreate and increase in
Amen.
Ni haki yako inatoka kwa Mungu ukaolewe vizuri,
life. It's your right that comes
Amen.
ukaoe vizuri.
from God to be married well and to give
Amen.
Ni haki yako inatoka Mungu figo yako iwe mzima,
birth well. It's your right from God come to God that you are should be whole.
tumbo lako liwe zima, viungo vyako viwe vipya,
Your stomach to be whole. Your organs to be new.
Amen.
moyo wako uwe mzima.
Your heart to be made whole.
Amen.
Woo!
Hallelujah.
Inua juu karatasi, sema hii ni haki yangu.
Lift up your paper and say, this is my right.
Kila ulimi uliohukumu maisha yangu
Every time that judged my
Hukumu maisha
leo na hukumu umekosea.
life, today I
leo na hukumu umekosea.
Ulimi wa wachawi umekosea.
condemn it.
Ulimi wa uchawi umekosea.
The tongue of witches are wrong.
Ulimi wa waganga umekosea.
Ulimi wa waganga
The tongue of
Na leo
umekosea.
witches and sorcerers, today they are paying 100 times.
mnalipa mara mia mafanikio yako. Anza kuhukumu huo ulimi.
Begin to condemn that tongue.
Kila ulimi uliowahi kukuhukumu, hukumu leo
Every tongue that judged you, condemn it.
kwamba umekosea, na kwa sababu ulikosea utanilipa mali zangu zote, unanilipa watoto wangu wote, unanilipa ndoa yangu yote, unanilipa furaha yangu yote, mara mia zaidi.
That it is wrong. And because they done it wrong, you pay all my treasures. You are paying all my children. You are paying all my marriage. You are paying all my joy 100 times more.
Pray.
Amka. Kila waliokuhukumu kwa siri, wahukumu kwamba umekosea na kuhukumu.
All them who have judged you in secret, condemn them that I condemn you, return my body 100 times.
Na kuhukumu leo, rudisha maisha yangu mara 100. Waliokuhukumu na magonjwa, waliokuwekea vitu mwilini, wahukumu leo kwamba umekosea.
Those who have condemned you with disease, those who have put things in your body, condemn them that they were wrong.
Mwambie umekosea, kitu chako kilicho mwilini mwangu kinatoka. Alama zenu zinafutwa, nazifuta. Rudisha mafanikio yangu mara 100. Rudisha afya yangu mara 100. Omba, fanya hivyo, fanya hivyo. Shakara barabaraba, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo.
Do that.
Omba, omba, omba.
I command you to return it in the mighty name of Jesus. Naamuru rudisha mafanikio yangu, rudisha kazi yangu, rudisha leo watoto wangu mara 100.
Mara 100 warudishe.
Naamuru rudisha katika jina la Yesu. Na mara 100 ninaamuru rudisha ndoa yangu, rudisha mume wangu, rudisha watoto wangu, rudisha mafanikio yangu, rudisha haki yangu ya kujenga, rudisha haki yangu ya kufanikiwa, rudisha mara 100 katika jina la Yesu.
Leti kila kilichokuwa kihukumu maisha yangu ninatangaza kurudisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavihukumu kila kilichohukumu maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Kila ulimi
Kila
Shakara
ulionihukumu kwenye giza,
shakara
Yesu, tunahukumu kila
ulionihukumu mahala popote, iwe ni
shakaraba shakaraba
kilichohukumu maisha yetu, kilichohukumu familia zetu,
nuruni, iwe ni sirini, ninaamuru
shakaraba.
kilichohukumu watoto wetu, kilichohukumu afya yetu, kilichohukumu afya zetu, tunakihukumu kwa jina la Yesu.
leo hii hiyo kesi imefutwa. Ninakuamuru rudisha. Ulihukumu kimakosa, hii ni haki yangu, hii ni haki yangu.
Tunatangaza hukumu
Rudisha mara 100,
Hukumu kila ulimi uliokuhukumu,
kila kichwa ukirudisha kwa jina la Yesu Kristo.
rudisha mara 100 katika jina la Yesu.
uambie na kuhukumu,
Wewe
Rudisha kwa jina la
umekosea,
ulimi,
Yesu, rudisha
umekosea,
ninakuhukumu, ulikosea,
mara mia, rudisha afya zetu,
umekosea kunihukumu mimi.
ulikosea, ulikosea kunihukumu, ulikosea kuhukumu ndoa yangu, ulikosea kuhukumu watoto wangu, ulikosea kuhukumu
rudisha familia zetu, rudisha afya zetu, rudisha mali zetu, rudisha utajiri wetu mara mia kwa
Tamka yote haya,
uchumi wangu, ulikosea
jina la Yesu Kristo wa
tamka,
kuhukumu vizazi
Nazareti.
umekosea kunihukumu,
vyangu, ulikosea kunihukumu
Tunatangaza kwa jina,
kuhukumu maisha yangu, kuhukumu familia yangu.
mimi, kuhukumu maisha yangu, kuhukumu familia yangu, kuhukumu watoto wangu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatangaza kwa jina la Yesu, tunarudisha kwa jina la Yesu, rudisha mafanikio yetu, rudisha baraka zetu mara mia, rudisha afya zetu.
Ninaamuru sasa kwa jina la Yesu, rudisha mara 100, rudisha furaha yangu, rudisha mara 100 katika jina la Yesu, maana huu ni urithi wangu na hii ni haki yangu, asema Bwana wa
Tunakuhukumu kwa makosa, kila ulimi uliohukumu maisha yetu.
Katika jina la Yesu.
majeshi. In Jesus' name.
Amen.
Inua mikono juu, sema natangaza nina haki nina
Raise your hands and
Natangaza nina
haki
declare, I have right
haki, nina haki
itokayo kwa Bwana
that comes from the Lord,
kutoka kwa Bwana, kwa
kwamba mimi ni mshindi,
that I am a
mimi ni mshindi,
mimi nimeponywa,
victor, that I am
mimi nimeponywa,
mimi nimesamehewa,
healed, that I am
mimi nimesamehewa,
mimi nimekombolewa.
forgiven, that I am redeemed.
mimi nimekombolewa.
Tangaza haki yako kutoka kwa Bwana
Declare your right from the Lord.
Jina la Yesu natangaza haki yangu kutoka kwa Bwana.
Natangaza haki yangu kutoka kwa Bwana, maana huu ni urithi wangu, furaha ni urithi wangu, afya ni urithi wangu.
Mimi ni mshindi, mimi nina afya, mimi na familia yangu, mimi na maisha yangu, nina afya njema.
Ninatangaza haki yangu, haki ya kumiliki, haki ya kutawala, haki ya kumiliki katika jina la Yesu.
Natangaza kutoka kwa Bwana. Mimi ni mshindi, mimi ni tajiri, mimi ni bilionea.
Huu ni urithi wangu na hii ni haki itokayo kwa Bwana, asema Bwana wa majeshi.
Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, ni haki yangu na urithi wangu kutoka kwa Bwana.
Huu ni urithi utokao kwa Bwana.
Ninatangaza mimi nina afya njema, mimi nina mafanikio, mimi ni tajiri kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatangaza afya ni sehemu yangu, afya ni chakula changu, mafanikio ni chakula changu.
Huu ni urithi wangu kutoka kwa Bwana.
Mimi ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu.
Mimi nimeinuliwa, mimi nimefunguliwa, mimi nina afya njema, mimi na maisha yangu, mimi na familia yangu, mimi na nchi yangu, nchi ya mafanikio na baraka ni urithi wangu kutoka kwa Bwana.
Hii ni haki yangu. Kuwa na ndoa ni haki yangu, kuwa na watoto ni haki yangu, kuwa na familia ni haki yangu, kuwa na biashara nzuri yenye mafanikio ni haki yangu, kufanikiwa katika kile ninachokiendea ni
Natangaza kuinuliwa
katika
haki yangu
katika jina la
jina la
katika
Yesu.
Yesu.
jina la Yesu.
Amen.
Inua juu mikono yako,
Yes.
Lift up your hands.
itika amen.
Say amen.
Natamka hauna kesi yoyote
I declare you have no case.
Amen.
na kutoa kwenye mahakama zozote za kuhukumu za kiroho
I take you out of all the court that they
Amen.
na kesi yoyote za kidunia.
condemned you, all the afflictions of the
Yes.
Natamka umefunguliwa,
world. I declare you are delivered.
Yes.
natamka umetoka gerezani
I declare you are out of
Amen.
na kutoa kwenye gereza lote lililokufunga.
prison. I take you out of any prison that
Amen.
Hauna kesi wewe, huna hatia tena.
bound you. You have no case, you
Amen.
Na kutoa kwenye gereza lote la magonjwa,
are not guilty. I take you out of
Amen.
gereza la madeni,
all the prison of death,
Amen.
gereza la umaskini,
of diseases, the
Yes.
gereza la kutokufanikiwa, gereza la tamaa, gereza la dhambi yoyote.
prison of poverty, the prison of not prospering, the prison of lust, the prison of any sin. You are forgiven.
Umesamehewa, hauna kesi yoyote tena, hauna kesi yoyote tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
You have no case ever again. You have no case ever again. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Inua juu, mshukuru Mungu.
Lift it up and give thanks to God.
Yes. Asante Baba. Asante kwa ajili ya mkono wako pekee.
Thank you, Jesus.
Sina kesi tena.
Asante kwa kuwa imekuwa. Asante Bwana kwa kuwa hii kesi imefutwa na kesi zote zimefutwa.
Asante kwa ajili ya uponyaji wako. Asante kwa ajili ya uzima wako. Asante kwa kumemaliza kesi zangu zote.
Asante kwa kuwa umenipa haki yangu, maana huu ni urithi utokao kwako Bwana.
Kesi ya umaskini kwangu imeisha. Kesi ya magonjwa imeisha. Kesi ya uteka imeisha.
Baba, ninakushukuru,
Toa shukrani.
Kesi ya utumwa imeisha.
ninasema asante. Nina at work.
Tolewa
Natamka umepata kazi kwa jina la Yesu.
I declare you got a job in the name of Jesus.
Hiyo kesi ya kukosa kazi imekwisha.
The case of lack of job is finished.
Natamka umepandishwa vyeo kwa jina la Yesu.
I declare you are promoted in the name of Jesus.
Kesi ya kukosa vyeo imekwisha.
The case of lacking title is finished.
Natamka kazini ulikofukuzwa unarudishwa sasa.
I declare the job that they fired you, they will return you.
Hiyo kesi ya kukosa kazi imekwisha.
That case of being fired is finished.
Natamka ndoa yako inarudishwa sasa.
I declare your marriage is restored now.
Imerudishwa katika jina la Yesu.
It is restored in the name of Jesus.
Kesi ya uharibifu wa ndoa yako imekwisha.
The case of destruction of your marriage is finished.
Natamka roho zote za kutokulipwa zimeondolewa.
I declare all the spirit of not being paid is removed.
Unalipwa pesa yako, unalipwa haki zako.
You are paid your money, you are paid your right.
Kesi hiyo imekwisha.
Those cases are finished.
Natamka madeni hayana nguvu juu yako tena.
I declare death has no power over you again.
Yamekwisha na unayamaliza kirahisi.
They are finished and you finish them easily.
Na maajabu yametendeka.
And wonders have taken place.
Kesi ya wewe kukosa raha kwa ajili ya madeni imekwisha.
The case of you lacking joy because of debt is finished.
Natamka umeponywa magonjwa yote.
I declare that you are healed from all diseases.
Umepokea viungo vipya.
You have received new bones, new organs in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Inua juu, mshukuru Mungu.
Lift it up and give thanks to God.
Asante. Asante kwa kumaliza kesi zote.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa kuwa hakika maajabu yametendeka.
Tunakushukuru Mungu mwema na mwaminifu. Tena kila sababu ya kusema.